Sasa swali la nyongeza 62:3 Qur'ani.
62:3.
Unaita mchezo?
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao.
Huyu mtu na kamkwajo yake huyu.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao.
Ehe. Nao hey, Swali la nyongeza, Waislamu mlikuja nyuma, waliokuwa mbele yenu walikuwa wanaitwaje?
Nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Haya, hicho kibarua kingine hicho. Andiko linasema Waislamu wamekuja nyuma, waliokuwa mbele yao ni akina nani? Nimegundua kitu kimoja, haya maswali wa Tanzania hawezani nayo. Mtu wa Kenya wamemfanya kuwa chambo. Si mliona hata jana kilipoumana wakamweka, leo kimeumana wakamweka. He. Chairman, karibu karibu tuletee mwalimu akujibu swali kwa dakika 5.
Haya, Profesa Mazinge, bila kupoteza muda, Profesa DD, swali limeulizwa. Nafikiri wewe ni mwalimu na ni profesa mkubwa sana katika maandiko. Sina haja ya kurejea swali hilo. Simple sana. Kwako wewe sidhani kama litashindikana. DD, Amidu Baba, chap chap. Karibu Profesa Mazinge.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu mwambie wewe mwenyekiti, mwambie msomaji ya kuchomeka anasema sisi Waislamu tutaharibu mkutano. Yaani hiyo sisi Waislamu ni wajinga hapa hakuna. Nimesema mara ya kwanza, mkitaka mkutano uchafuke utachafuka kweli. Kwa sababu kuchomeka hata sisi tunajua. Hii kusema sisi Waislamu ni wajinga, neno Waislamu hapa hakuna. Sasa mkija hapa msitafute sifa. Kauliza walikuwa akilewa na zamani nani? Wewe walikuwa akilewa zamani 2:6.
Yohana.
Sasa si umeuliza, umechokonoa mpaka umelipata hilo hapo.
Aha.
Na mtengezaji ulevi anajulikana. Soma hiyo.
Aya 2:6 inasema basi huko Naam, basi kulikuwako na mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawaza.
Ehe. Naam.
Kila mmoja lapata kadiri ya nzio mbili.
Na naam.
Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji.
Safi.
Nao wakayajaza hata juu.
Naam. Safi.
Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza.
Ehe. Safi.
Wakapeleka.
Naam.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji, yalipata kuwa divai, wala sijui ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji.
Ehe. Ehe. Safi. Safi. Wewe, we.
Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huanza kuandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa ndipo uleta iliyo dhaifu.
Ehe. Ndio. Ehe. Safi. Ehe. Basi acha hiyo Hamidu.
Wewe umeleta divai.
Wewe Hamidu, huyo Yesu katengeza divai, tuache. 20:9. 9:20. Walevi wa zamani 9:20 mwanzo. Waliokuwa kilewa zamani nani Mungu akaharamisha 9:20.
Naam, 9.
Wewe unauliza vikoi Zanzibar 9:20.
Naam, 9:20 nasema wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafesi, wakatoa mavazi wakatanda mabegani mwao, wote wawili wakaenda kinyume nyume, kinyume nyume, wakafunika uchi wa baba yao, kwa maana
Akawaambiaje? Wakafanyeje? Wakafanyeje? Kwa sababu amefanyeje? Kwa sababu
alikuwa amelewa.
amelewa. Hawa ndio walioanza kulewa kabla Muhammad huyo Nuhu. Tena ukiendelea akaenda akawaingilia na wanae kwa sababu alilewa.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Walikuwa wanajihudumia.
Hiyo hapo walikuwa wanajihudumia wenyewe. Yaani inafika mtu analewa mpaka watoto wanarudi wanamfunika baba ti. Uliuliza waliokuwa wanalewa zamani kabla Muhammad kina nani? Nuhu. Jamani, nimejibu sijajibu? Ndio maana Mungu akaja akakataza, innamal hamru wal maisi wal azlam rijis min amali shaitan fajtanibuhu. Allahu akbar. Soma hiyo 25 27 Yeremia.
Yeremia 25:20.
Kauliza waliyekuwa kilewa zamani, Nabii Yeremia mtume ajaja. Hiyo hapo soma.
Nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi
Nawe ehe, Utawaambia Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi,
Mungu wa Israeli, asema hivi, nyweni na kulewa na kutapika
nyweni na kulewa na kutapika na kutapika na kutapika
na kuanguka.
Ti ti. Hao ndio walikuwa wakilewa hao zamani hao.
Mazinge niinue nimelewa.
Umelewa. Biblia hiyo. Ndio maana ile kanisani mnapenda mnaambiwa kunyweni damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani.
Biblia
Asa we Yesu alikuwa na mapipa mangapi ya damu?
si ndio hapo?
Mpaka sasa watu wanakunywa. Acheni unafiki. Mada hapa, Yesu alikuwa Muislamu au Mkristo? Sio mambo ya kulewa hapa. Manabii wote walikuwa Waislamu au Wakristo. Ndio tunachojibu hapa. Kwa hiyo ile kabla ya Muhammad kuja watu walikuwa wakilewa, hizo hapo aya mbili. Ndio akaja Muhammad akaambiwa pombe, kamari, nini haramu. Bado moja imekwisha. Nikimaliza mimi nasishuki, nauliza swali hapa hapa. Kaa hapo hapo, nikimaliza moja yangu nauliza swali. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Bado sija Waislamu takbiri. Wakorinto wa kwanza 15:18.
Na Wakorinto wa kwanza 15:18 inasema,
18. Msizime kamera hizo. Soma.
na msizime hizo
Msizime hizo.
tena, mnizumu vizuri hapo kwamba nasoma,
Tena zumu pale. Zumu hapa. Si tunaweza kupoteza muda. Mazinga anaweza kupoteza muda wake hapa. Soma.
Na hapo nao, na hapo nao, na hapo nao waliolala.
Wewe. Wewe. Anzia 13. Fanya haraka.
15.
15. Naam.
Sasa naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Naam. Naam. Wa nini? Safi. Alifanyeje? Hakufanyeje? Safi. Naam.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Safi.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Safi.
Na hapo nao, na hapo nao, na hapo nao, na hapo nao waliolala katika Kristo
Wamefanyeje?
wamepotea.
Takbir. Kwani hiyo ni nini? Biblia au?
Hii Biblia kaka, wewe profesa hujui.
Biblia eh? Biblia.
Na bado sijamalizia andiko.
Dakika ngapi? Maliza, maliza.
Na kama tu katika maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi hapa kwa Kristo hawa, sisi tu masikini kuliko watu wote.
Ndio. Watu wote. Takbiri. Nani amenielewa? Tuteremshe. We, zimekwisha. Imekwisha. Mwenyekiti, we usije hapa, ni mimi nauliza swali. Lakini kabla ya kuuliza swali atakuja huyu ajibu. Wakati wa pili nitakuja niwaambie nilichofanya jana. Huyu kasema hivi, majina ya Wakristo yameandikwa mbinguni. Swali langu ni aya gani jina lako Ndacha limeandikwa mbinguni? Salamu alaikum.
Waislamu takbir! Takbir! Kunja ngumi! Kunja ngumi! Kohoa kidogo! Kohoa tena! Kohoa bwana! Takbir! Wapi Ndacha jina lako limeandikwa mbinguni?
Haya. Naomba mnisikilize niwaelekeze. Kwanza mimi nilimkaribisha huyu chairman lijibiwe swali la pili, halikujibiwa. Mwalimu amekuja kujibu lile la kwanza. Huo ndio ukweli, ngoja niwakumbushe. Ngoja. Sawa. Tunashukuru kwa sababu amesema waliokuwa wakilewa walikuwako. Na ulevi ulikuwa kabla ya Uislamu. Kwa hiyo zamani hakukuwa na Waislamu. Hiyo imeshakwisha, ameshajibu vizuri. Sasa mwalimu, karibu dakika 5. Dakika 5 tuwapeleke mbinguni sasa hawa. Dakika 5. Ati kauliza amekubali majina ya Kristo yako mbinguni, lakini anataka ajue la kwako.
Swali ni kwamba wapi jina la Ndacha liko mbinguni?
Niweke swali langu vizuri.
Swali ni wapi haya jina la Ndacha liko mbinguni?
Usiniharibie swali. Usiniharibie swali. Ndacha katika panga pale alitoa yeye akasema majina ya Wakristo tumeandikwa mbinguni. Mimi nikawa nimeiweka kwenye akili. Sasa ili watu wajue kweli, nimeuliza, sijakuulizia wewe wala nani. Nimeuliza yeye ni Mkristo. Ni aya gani kwenye Biblia jina lake limeandikwa mbinguni? La Ndacha.
Haya mwalimu, mpe dozi hapo, mpe dozi, mpe dozi.
Alafu kwanza ningeomba kitu moja. Hapa tuko katika mjadala wa vitabu. Kama kuna jambo mwalimu wa Kiislamu amesoma na pengine hajasoma vile ambavyo limeandikwa, nahitaji nije ni proof hakusoma hivyo ama ameongeza. Lakini usije alafu kasirike, alafu useme kutaharibika. Kama ni hivyo, mimi niambieni nipange gari yangu niende zangu. Hiyo nawaambia kweli, siko tayari kwa hiyo. Unajua ni hivyo amesema Mazinge, amesema hivyo, lakini mimi badala ya hiyo fadhali nikaenda. Lakini kama mkutano utaendelea na amani, mimi nitaendelea kukaa. Unaona? Sasa mimi naomba urudie andiko alilosema, halikusema hivyo kwanza, nirudie limesema hivyo, ili yeye aje asome halikusema hivyo. Nipe Qur'ani 2:104 na usiongeze kitu.
Inasema
Kile kimeandikwa hapo usome.
Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyochunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga.
Waislamu laina kama ndio Kwani hapa inaongelea nani? Hapo inaongelea nani?
Waislamu.
Imeanza jina Waislamu. Kwa hivyo hapa imesema Waislamu wanamwambia Mtume utuchunge sisi kama mchungaji mzuri anavyochunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga. Sasa wanasema ni imeongezwa nini hapo? Haya, sasa swali aliuliza, anataka jina langu limeandikwa mbinguni. Msomaji, hiyo ni kama kwenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas.
Mwalimu, Unarushiwa kwanza moja.
Alafu katika walimu Mazinge muondoe. Weka Mazinge muweke comedian. Yaani kuchekesha hiyo. Hiyo anaweza. Lakini kufundisha huyo ako mbali sana. Nisaidie kitabu cha Luka 10 mstari wa 17.
Luka 10:17.
Hebu anzia mstari wa 10, mstari wa kwanza Luka 10:1.
10:1. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70,
Baada ya hayo Mungu Yesu aliweka wengine 70,
akawatuma wawili wawili, wawili wawili, wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
akawatuma wawili wawili, ndio Kwa hivyo hawa walitumwa na Yesu waje waende wakahubiri habari za Na mimi hapa Tanga nimekuja kuhubiri habari za nani?
Yesu Kristo. Za Yesu Kristo.
Haya, soma mstari wa 17.
17.
Ndio.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha.
Hawa walipoenda kuhubiri sasa, waliporudi
wakasema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
wakasemaje? Bwana, Maliza.
Akawaambia, Nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Akawaambiaje? Maliza. Twende.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Maliza. Maliza.
Lakini musifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini,
bali furahini
kwa sababu
majina majina yenu Kumbe wale wanapeleka injili majina yao yameandikwa wapi?
yenu yameandikwa mbinguni. Mbinguni.
Na mimi napeleka nini?
Injili.
Jina langu limeandikwa wapi?
Jannatu Firdaus.
Sasa enda mbinguni upate jina langu haliko. Nikujue wewe ni kidume. Enda kuja na list ukose jina langu hapo. Hiyo ni maswali, ni swali ulikosa ya kuuliza. Mada saa. Alafu kitu kingine amesema, amekuja akatoa andiko mtu aliyeelewa zamani. Akasema zamani walikuwa wanalewa, lakini Muhammad alipokuja ulevi ukawa haramu. Kwa hivyo zamani hakukuwa Uislamu. Uislamu umekuja na Muhammad. Msomaji, sasa amenisaidia katika kile nilikuwa nataka, amenisaidia.
Mwalimu,
Amesema Uislamu ulikuja na Mtume Muhammad. Hebu nisaidie Biblia Kiafrika.
African Bible.
Alafu acha niwaambie. Na mimi nawaambia ukweli. Huyu mzee muachilie hii jukwaa peke yake. Tuende na yeye kuanzia tuanze alafu tumalize, uone kitakachompata. Na kama wewe kidume Mazinge, dhubutu hiyo.
Hata mimi mwalimu nilikuwa nahitaji msomaji wao.
Na huyo msomaji wenu huyu Nimwachilie na huyu uone kitakachopatikana.
kesho watuache na yeye. Sawa, mada ya kesho.
Mada ya kesho tunawaacha hawa wawili. Majini ni ndugu za akina nani?
Asante mwalimu, swadakta.
Uone kivumbi. Asoma hiyo.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani.
Uislamu Alafu nyinyi watu wa masaa na wale nyinyi kiwaambia, muangalie Mazinge amechukua muda wa dakika ngapi. Hawa nyinyi mnapitisha masaa, Mazinge akiongea. Ukweli.
Inasema
hata kama wewe unamjua Mungu ni kweli unafanya hivyo. Soma hiyo, Usidanganye.
Hiyo hapo anatumia takia.
Unafikiria ndio Ni dini iliyoenea duniani.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani. Iliyoanzishwa na mtume.
Iliyoanzishwa na mtume.
Nabii wa Kiarabu.
Nani?
Muhammad.
Ilianzishwa ama alikuja nayo?
Ilianzishwa.
Mwenye kuanzisha Uislamu ni nani?
Muhammad.
Kwa hivyo Uislamu dini ya Muhammad, Mungu hana habari na dini kama hiyo.
Haya. Hivyo ndivyo vitabu vimenena. Majibu ya vitabu si ya mdomoni. Kwa hiyo kataa vile vitabu vyote, enda kavitupe, maana vimeshanena. Sasa namkaribisha chairman kumleta mwalimu aulize swali la nyongeza. Chairman, mlete mwalimu kwa swali la nyongeza dakika 3.
Haya, Profesa Mazinge. Profesa Mazinge, swali la nyongeza dakika 3. 3 minutes.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, nakuulizeni kuna kitu hapa? Mimi nimeuliza jina lako limeandikwa wapi? Aya gani? Anasema eti wale 70. Sasa kama walikuwepo 70 na we mmoja utakuwa wa 70 wa 71. Hata shule kaenda huyu. Biblia inasema wale 70 maana yake walikuwepo. Haya, we 71 umetoka wapi? Inna lillahi. Wakorinto wa kwanza 5:25 Mwafrika tafsiri. Yesu kasema Waislamu wajinga, maana tumemwambia neno Uislamu hakuna. 1:25 Biblia Mwafrika
inasema
kwa maana ujinga wa Mungu
ujinga wa Mungu una hekima
ipitayo Bas, Biblia inasema Mungu mjinga.
hekima ya wanadamu.
Sasa nakuulizeni, wapi afadhali kusema Waislamu wajinga au Mungu mjinga? Bora useme Muislamu au Mkristo mjinga kuliko Mungu kusema mjinga. Wewe unategemea Mungu huyu umemwita mjinga atakuingiza kwenye uzima wa milele? Hiyo hapo hujapitia, ulikuwa hujaiona. Akatamba akasema niachieni mimi Mazinge jukwaa hili, mimi nitakuua. Usicheze, cheza na watu wengine, usicheze na mimi. Katika watu wabaya sana kwenye maandiko mimi, usiombe. Wewe huwezi kucheza na mimi hata siku moja. Mimi nimsamehe kwa sababu jina hawezi kupata. Wallahi nakwambieni hapati. Sasa swali B 17:1 Qur'ani. Fanya haraka.
Naam, 17:1
Qur'ani. Swali B. Jamani, nauliza B, siwezi kurudia ile kwa sababu jina lake mbinguni hamna. Kaongopa. Nauliza B. Sikilizeni sasa anavyopita. Sikilizeni.
Naam, 17:1 inasema, utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku katika sehemu ya usiku, kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine, ambao tumeubariki tumebariki vilivyo pembezoni mwake.
ndio naam, safi naam, safi, Bas, Mungu anasema alimchukua Muhammad akampeleka katika misikiti miwili, wa Baitul Muqaddas na msikiti wa Jerusalem. Inaonekana hapa Muhammad kaingia msikitini. Swali ni aya gani kwenye Biblia Yesu kaingia kanisani akawa Mkristo?
Haya, swali hilo bila kupoteza muda nafikiri Ndacha amelielewa.
Mwenyekiti mwenza, karibu.
Alafu mwenyekiti, sitaki tafsiri ya kanisa. Sitaki tafsiri ya kanisa. Nataka ni aya gani kwenye Biblia Yesu kaingia kanisani? Ikipatikana Waislamu bye bye. Naaga kabisa. Pungeni mkono. Naaga bye bye, bye bye Uislamu, bye bye. Bye bye Uislamu, bye bye.
Asante, asante kwa kuaga mapema.
Mwenyekiti, umeelewa swali langu?
Asante. Nimelielewa.
Hebu uliza aje kujibu.
Niulize.
Nilivyouliza.
Umeuliza hivi? Sasa naomba mnisikilize. Muhammad aliingia katika misikiti miwili.
Safi.
Wapi andiko Yesu kaingia kanisani?
Exactly.
Si ni hivyo?
Ni hivyo kaka.
Asante, asante.
Ingawaje na wewe siku moja uliingia huku ukachoropoka, lakini ni hivyo.
Kitaeleweka. Mwalimu Ndacha, swali dogo sana hilo. Yaani hilo ni dogo sana, na Mazinge ameshaaga Waislamu kabisa, ameaga Waislamu. Asante, asante, asante.
Kwanza Mazinge ameuliza swali na ninaomba mnisikilize kama sitamjibu. Anataka mahali Yesu ameingia kanisani. Sawa eh? Na kwa sababu tuko katika mkutano wa vitabu, kwanza tuondoe mawazo yetu tuende kwa vitabu. Kwanza tuulize kanisa ni nini, ndio tuone kama Yesu ako ndani. Sawa eh? Sio ni sawa?
Ndio.
Kulingana na Biblia kidogo tu. Unajua inawezekana kidogo tu.
Hebu kidogo mwalimu, naomba watu mtulie, naomba kule mtulie tafadhali.
Sikilizeni. Naomba hizo sikilia mlango.
Mwalimu kidogo tu. Naomba hizo dakika zisimame. Tuko pamoja. Jamani, atakaye kuja kumrekebisha ni Mazinge, ninyi kazi yenu ni kusikiliza. Tusiharibu mkutano. Tuko pamoja.
Mimi naomba hii. Asante.
Kwa mwache aseme vile atasema, Mazinge atakuja kumrekebisha.
Yaani nitatoa andiko, for example, an example. Hebu nipe Wakolosai 4:15 kwanza.
4:15.
Kanisani. Anataka Yesu awe kanisani, ndani ya kanisa. Asoma
Inasema hivi,
Wakolosai 4:15.
kitabu ni cha Wakolosai 4:15.
15.
Biblia inasema hivi katika 4:15 kitabu ni cha Wakolosai, wasalimuni ndugu walioko Laodikia
Inasemaje? Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Ninfa.
na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake.
Kanisa lililo wapi?
Katika nyumba yake,
Kumbe kanisa linaingia ndani ya nini?
ndani ya nyumba
Kumbe nyumba yenyewe haitwi nini?
haitwi kanisa,
Wale wako ndani ya nyumba ndio wanaitwaje?
church.
Church. Sasa tunauliza Yesu sasa, wewe Yesu unakuwa ndani ya kanisa ambaye kanisa linaingia ndani ya nyumba? Msomaji, nipe Biblia Kiafrika ukurasa wa 2218 Ndio.
Mwalimu, inasema
206 Ndio.
inasema hivi, kanisa ni jina la Kiswahili linalomaanisha mkutano, mkutano,
Kanisa ni jina la Kiswahili linalomaanisha mkutano. Kumbe mahali watu wamekusanyika inaitwaje?
church
Wamekusanyika kwa jina la Nisaidie 18:20 Mathayo.
la Yesu Kristo. Inasema kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu,
Inasemaje? Kwa kuwa au alafu nipe hiyo Biblia ya bogo hii ya Mayuga hiyo.
mimi nipo hapo hapo katikati yao.
Mimi hapo Kumbe Yesu anakuwa mahali kuliko wawili au watatu, na wawili au watatu, hiyo ni na Yesu anakuwa kanisa Sasa tunamuuliza Yesu, malaika wako unawatuma wapi?
Watatu. Hiyo ni kanisa. Kanisani.
Kwa msikiti ama kwa kanisa? 22:16 Kumbukumbu ya Torati. Changamka.
Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu awashuhudie mambo hayo katika makanisa.
Mimi Yesu Ndio. Kumbe Yesu anatumana kanisa Kwa nini hawezi kutumana kwa msikiti?
Kanisani.
Nipe hiyo Qur'ani ukurasa wa 49.
Ukurasa wa 49.
Alafu tuende sasa katika Wakorintho wenye amesema Wakristo wamepotea.
Ukurasa wa 49.
Qur'ani hiyo.
Inasema hivi. Ukurasa wa 49 nimepapata mwalimu.
Inasemaje?
Inasema msikiti.
Msikiti.
Msikiti ni mahali pa mapambano.
Aha. Sasa sikiliza sasa. Hebu nipe Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 15.
Naam.
Naam.
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Aha.
Kwa maana tumemshuhudia Mungu ya kuwa amemfufua Kristo, ambaye hakumfufua.
ndio Twende.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Twende.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure.
Hivyo
mungalimo katika dhambi zenu.
Kama Kristo hakufufuka, tumefanyaje? Tumepotea.
Tumepotea.
Sasa soma mstari wa 20.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
ndio Amefanyaje?
Amefufuka katika wafu.
Kama hajafufuka, Wakristo amefanyaje?
Tulikuwa tumepotea.
Lakini amefanyaje?
Amefufuka katika wafu.
Kwa hivyo hatujafanyaje?
Hatujapotea.
Na Mtume Muhammad
hajafufuka.
Hivyo wamefanyaje?
Wamelost.
Haya.
Zimeisha bado. Hebu nipe ukurasa hiyo ni 495 nafikiri.
495. 495.
Ukurasa kuna kile ambaye nilikuwa nataka kitovu cha msikiti.
Oh, 495.
Kitovu cha msikiti. Imekuwa ngumu. Aya 641.
641.
Ndio.
Maelezo yake.
Dakika zimeisha.
Jamani, raha si raha. Wangapi wanasema mkutano huu uendelee kila siku? Haya, asante sana. Hapo ndipo mwisho wa mjadala wa mada ya leo, lakini nitamkaribisha Profesa Mazinge maneno ya mwisho ili kufunga huu mkutano. Asante sana.
Okay, Mungu, huyu mtoto ananipa mkono anatetemeka. Mimi ni mtu wa kawaida tu. Usio na wasiwasi. Mbona maswali rahisi? Nauliza Yesu wapi kaingia kanisani? Oh, tunauzungumzia jengo. Wote wa Tanga wanajua kanisa ni jengo. Ukiwaambia mkusanyiko hawakuelewi. Sasa leo umeondoka patupu. Nataka niombe. Nataka nikuombe mdogo wangu.
Kabla aseme yote, mada ya kesho, majini ni ndugu akina nani? Yaani hii usikose. Karibu sana sasa.
Yani ana maana mada ya kesho, majini ni Waislamu au ni Wakristo? Mtatuambia nyesi ndio mnayatoago kanisani, anafuataga nini huko? Mtatueleza kwa nini amekimbilia kanisani mpaka anasema toka kwa jina la Yesu. Mtatuambia kesho. Mtatuambia atakayekosa kesho kaumia. Nani na nani anamwahidi Allah akiwa hai atafika kwa tuseme inshallah. Bado sijasikia. Tuseme inshallah. Tusiache vile vile kuombea nchi yetu amani. Amani ndio inatufanya tuwepo hapa. Zikipigwa bunduki hapa hata mkeo hakupi. Utajua hakupi nini? Unaniangalia? Ndio hii amani iliyokuwepo ndio unapewa, unafanyeje nini? Na tumuombee mama yetu Samia Suluhu Hassan, mkuu wa mkoa, na hasa hawa maskari hawa. Wallahi nyinyi mmelala mnaona wanapita barabarani na gari yao. Wanaangalia ulinzi na usalama. Tuombee dua na wao, Mungu awajalie, awape maisha yaliyokuwa mema. Semeni inshallah. Nataka niombe wale ambao jana walimwahidi Allah wakachukua bahasha zao, basi naomba wazirejeshe, alafu turudi tufanye dua inshallah. Kila aliyechukua bahasha, wakati unachukua Allah anakuona, wakati unarudisha Allah anakuona. Mfuko mdogo ujue mwenyekiti. Weka hapa, weka. Ukiona nani weka hapa juu kwenye meza. Weka hapa. Waliyechukua bahasha mkabidhini huyo inshallah. Leo wamelala nacho na kesho wanaamka nacho.